Hey, wanafunzi, twende darasani kaendelee na kipindi.
Sasa huyo mwalimu kawajuaje?
Labda alishaifundishaga shule ile.
Labda wenyewe wanajuana.
Mimi nahisi atakuwa ndugu yake yule.
Wamemjuaje?
Au ndugu yake.
Hey, darasani.
Teacher, nimekuja kusikia wito wako.
Kwa nini uchomekea hiyo nguo? Achomekea haraka sana.
Sawa teacher.
Mnaleta utumbo shuleni. Safari hii mtanyooka. Na wewe lisani hapa iangalie nini?
Hapo ndio umefika mwisho mwalimu.
Kesho nataka ushone hii hapo ukabadilishe vipi?
Haina shida.
Sawa?
Sawa sawa mwalimu.
Mwalimu, tumeitikia wito. Alafu mwalimu, kuna kitu kinatushangaza sana sisi. Umekuja pale umetuita majina yetu. Majina yetu umeyafahamu vipi teacher, na wewe kipindi hiki mgeni?
Sahihi. Sahihi sana kuuliza na wewe kosea.
Wachawi kwa wachawi huwa wanafahamiana.
Sema si wachawi.
Sasa basi, nimewaita hapa sio kwa ubaya. Wewe ni wachawi na mimi ni mchawi. Kwa hiyo nachohitaji ni ushirikiano wenu. Kama mtataka kuwa wahimili wa shule hii, itabidi tushirikiane. Mtafanya mazuri kwenye masomo yenu na ufaulu utapanda. Naomba tuwe kitu kimoja, sawa?
Sawa mkuu. Tupo pamoja.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Sawa.
Nachohitaji tufanye kazi tulizotumwa kufanya, kazi za kichawi na sio za masomo.
Sawa mkuu. Tupo pamoja.
Mimi ni mgeni kwenye shule hii, lakini nilivyoangalia hamjatoa kafara, na ndio maana mpaka leo hampandi juu, mko chini. Nachohitaji sasa tutoe kafara kwenye hii shule ili na nyinyi mpande mwe juu, sawa?
Tulishindwa kufanya kazi kwa uhuru ile shughuli kutokana tupo wachache na nguvu zetu ni ndogo sana. Na imani na wewe pia ukiongeza na nguvu yako tuungane kwa hata na wewe utakuwa na nguvu kubwa sana.
Sasa basi, msiwe na wasiwasi, nina nguvu juu ya nguvu. Nitakupa nguvu, nitakupa nguvu. Msiogope chochote, hakuna mwalimu yoyote akuniingia mimi na kuwazuia nyinyi kufanya kazi. Sawa sawa?
Sawa mkuu.
Kuanzia leo kazi ya kazi. Sasa basi, mwende darasani, lakini mzingatie nilichowaambia, kutekeleza majukumu yetu ya kichawi. Hakikisheni asijue mtu yoyote katika shule hii.
Sawa mkuu. Na sisi tunaomba tutunzie siri hii na asijue mwanafunzi yoyote juu yetu sisi, kati ya sisi na wewe.
Msijali, nipo kwa ajili ya kazi.
Sawa.
Siri ndo kazi ya kichawi.
Sawa mkuu.
Haya.
Tuko pamoja.
Shikamoni. Achakwe. Na shida na wewe.
Mshikaji wangu, yaani wewe hata mtu kupumzika tu umetoka juani huko TV hai tena kufunika ile mipunga tena tunaitana itana tena.
Sasa ndugu yangu, si ndio maana nimekuambia na shida.
Yaani jamaa wewe, yaani usiache hata ndugu, yaani hata kupumzika, yaani tumetoka hapa majuani alafu tunakuja tena tunaitana itana tena. Nini?
Basi njoo basi.
Ndio jambo la msingi bwana. Sisi tunaitana itana tu, watu tumetoka juani hapa tena tunaanza kuitana itana tena mambo yenyewe ndio hapa kuja kuzungumza huyo kitoto.
Kaji madogo amekuja juzi tu lakini wavivu kishenzi yani.
Kazi ya watoto wa kiume hao watoto wa mama hawawezi hao.
Ah, mjomba.
Haya mjomba.
Naona muda sasa umesha taradadi. Muda wa mankuli. Mama Haji. Hebu njoo tukae nje, maana ndani joto sana ndani humu.
Haya.
Lete chakula nje hapo.
Haya mume wangu.
Mjomba namwambia mchele mchele mjomba.
Shangazi huyo.
Wanangu, karibuni sana.
Asante sana bwana.
Naona mmefika muda mwafaka. Chakula ndo hicho. Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Naona Mwarabu sasa hivi muda wa Mwarabu huku. Yeye ndo aligundua ili wewe unajua hili.
Ndugu yangu naye tayari ushabeba.
Mimi mwenyewe nimebeba tu, usiojua alafu mimi mwenyewe sili tena nimefunga.
Sasa kwa nini umechukua mdogo?
Mwingine huwa hapa mfukoni. Unataka
Lete. Sasa unakaa nao nini?
jamaa kupinda kula wewe.
Duniani tumeletwa kwa ajili ya nini?
Poa. Si mwingine uko ndani pale, wewe unashinda kwenda kuchukua pale ndani.
Sasa sikia ndugu yangu. Ndio. Umeona hapa nimekuita. Mimi mwenyewe ndugu yako unanijua. Mdomo wangu mimi mwenyewe kani nimejaza mahindi ya ukanga. Nikizungumza hivyo kuna mtoto nimemuelewa, kwa hiyo mimi nataka kampani yako.
Hapa ndo kwenu wajomba.
Haina shida.
Mtakula, mtashiba, mchele huko ndo mwingi. Tofauti na kwenu mjini huko.
Mjomba, mimi lazima ninenepe. Hapo mjomba.
Utanenepa ndo mjomba.
Mjomba, mimi lazima ninenepe.
Bwana shangazi.
Wanangu. Karibuni sana.
Bado sijakuelewa. Kuna mtoto umemuelewa alafu unahitaji kampani yangu. Yaani kinamna gani vipi? Hebu
Kuna demu. Yaani anapozungumza mtoto demu.
Asante sana.
Haya. Hapo ndo nyumbani.
Mmezoea mjini chipsi chipsi wajomba.
Sawa sawa.
Hapa mnakula mchele.
Sawa sawa.
Haya, karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Mbona mchele mjomba?
Ndio mchele tena.
Mbaa mbili huo.
Hapo umekoboka mjomba.
Ni bwana, mimi mjomba sichelewi. Maana yake mimi mjomba maswala mchele mchele.
Karibu chakula mme wangu.
Asante mke wangu.
Haya, karibuni wanangu.
Asante sana.
Haya.
Sishangazi hapa sasa mpaka saizi hapa. Hapa tumeshafika hapa. Kama mchele hapa tumechoka.
Karibuni sana wanangu. Mimi shangazi yenu niko hapo ndani na kazi kidogo naendelea eh.
Sawa shangazi.
Kama hamjashiba mtaniambia niwaongeze chakula.
Yaani kuziba na shangazi?
Haina shida.
Haina shida.
Haya wanangu, karibuni sana.
Tuko pamoja.
Haya shangazi.
Kama kitaisha tu, kama sijashiba shangazi nitakwambia. Si nyumbani shafika hapa saizi.
Haya. Haya.
Haya.
Na msione aibu wajomba.
Haina shida.
Kama hujashiba sema. Mchele upo mwingi ndani huko.
Ndio, ndio nikufanya. Binti mwenyewe namuonaga hapa kuna ukishafika hapa msikitini pa. Msikiti wa hapa huu. Ukaenda kule center kule, hapa pembeni hapa kuna mashine hapa inaitwa kwa mzee huyu nani? Kwa mzee Gwiji pa.
Pale kwa mzee Gwiji hapa mashine pale pale wapi?
Pale kuna mashine ya cherehani pale namkutaga.
Yule anayeshona pale mimi namjua Sizai Zainabu yule.
Sasa pale ndo namkutaga yule. Mimi nikitokaga kule juu kule napoteremka hivi kuja bondeni, namkutaga sana pale.
Sasa hiyo tufanye imeisha. Tukitoka leo hapa, ngoja sasa. Tukitoka leo hapa, sawa? Hiyo kazi mimi niachie. Mimi nitakuletea, yani nitakuletea mrejesho uliokamilika.
Sema nini mwanangu, ukifanikisha kuna donge nono.
Ah, unaanza kunipangilia ndombolo bwana.
Wewe mwenyewe unanijua au umenisahau?
Tatizo sio ndombolo tu, unajua na mimi pale nitakufanya kazi unajua.
Ndio maana nimekwambia ni hivyo yani. Yaani mzigo ukitiki utafurahi.
Mimi nakuaminia.
Madam, usiingie mlango wa kwanza.
Kwa nini unanikataza wakati vyoo tunavitumia kila siku na hakuna kitu chochote kinachotokea? Vipi yani inakuwaje kuwaje imekaaje?
Nimesema usiingie mlango wa kwanza. Kama mbishi, ingia. Kitakachokukuta.
Sasa ngoja nikwambie. Mimi mwenyewe yani mimi mwenyewe nipo kama chiriku. Yaani maneno yangu nitakavyowapangilia, sasa ngoja nikupe mifumo. Yaani tatizo lako wewe huwezi. Hiki kitu huwezi hata siku hii. Sisi tumefundishwa na mababu zetu. Wewe unaenda unafeli wapi? Unafeli wapi ndugu yangu?
Sasa naomba uniambie, kazi yangu utaifanya au ndo naishia tu maneno hapa nini?
Nikwambie kitu. Mimi kazi yako nitaifanya kwa moyo mmoja.
Wewe
Basi sawa, haina shida.
poa.
Pata maji hapo wai bwana, umeona jua lenyewe lishatoka. Sagodi kashajibu bwana.
Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
Poa poa. Yaani rafiki yangu mdudu umri huu hawezi kutongoza. Ila sio mbaya. Madam yuko na mimi, mimi ndo chako.
Tampambania rafiki yangu. Naona kweli yani mpaka kaamua kuja kuniambia mimi rafiki yake kweli kapenda rafiki yangu. Ila tampambania. Na yani na nitahakikisha mpaka nafanikiwa.
Bwana naye asinitishe, mimi naingia. Vyoo tunavitumia kila siku, yeye kaja leo tu na ni mgeni, inakuwaje tena nikataza nisiingie chooni? Mimi naingia bana.
Kama mjisomea. Subiri mtihani ndo nasoma.
Wewe, kazi umeshaiandika ya? Vipi sasa?
Tulieni kwanza. Haya, wewe umeona nini?
Yaani nilichoona mimi kinatisha kuliko hapa nilivyotisha.
Kitu gani?
Yaani nilichoona kule chooni kule. Nimemwona madamu jana kule chooni pale toilet pale kadondoka.
Kitu umesikia huko? Mwalimu amefika saizi ana balaa. Sasa kazi imeanza.
Hiyo kazi ndio kama imeanza, inabidi tuwe makini na tufanye kazi kweli kweli. Shughuli hii tuwanyoshe watu wengi na watujue sisi kina nani.
Sawa bingwa, kazi iendelee.
Dogo Janja, vipi? Mbona mnatoka shule hapo mnakuja zenu na magari? Mwalimu wenu hatutaki hapo ushamba ushamba, inakuwa vipi hapo?
Sasa yenyewe mbona fresh tu yenyewe sio kama hivyo, unajua maskani hapa.
Yeah.
Tunakuja kunyosha kama vipi namna gani mambo ya shule kama unavyojua.
Mwalimu wenu mshamba mshamba mmoja alikuja hapa siku moja hapa kaanza dharau. Hapo mimi kwenye grandi yangu sitaki dharau hapa mjao.
Poa, vipi hapo brother?
Kama kawaida.
Unashanga amani.
Ndio mwanangu.
Poa wewe, mbona poa wewe brother, kaka mkubwa.
Naona tena wanafunzi wanaongezeka.
Hapa.
Shanga, poa maini.
Ah, yoya hii.
Kaka mshange nado. Unaona mabalaa mwanangu.
Shanga juu.
Macho hapa yenyewe.
Shanga shangani.
Maana umeingia kisasa.
Mjomba tembezee mjomba, mara ndo nimetoka ile sielewi, si unajua?
Na baba mkwe naye kwa mitingi.
Ah.
Ah, wanagonga kidogo mwanangu.
Unajua japo tupo shule lakini ndio vile naikwesa tu.
Wewe vipi? Kama kaa. Huwa anakuja mbele hapo.
Dogo Janja na siku moja alikuja hapo mwalimu wake kazingua zingua nini akapita hivi, afu ile sio sana.
Halo.
Ila angalieni sana, someni na magani, lakini shanga ziendelee shanga.
Kazi.
Shanga zinaendelea ila sema nini?
Yeah.
Sisi wenyewe hapo unapotuona tunashindwa kumuelewa teacher, unajua?
Nitakupigia.
Tunakuja kuvuta sigara huku afu teacher elewi, tukifika shuleni teacher yeye anakuwa mtu wa kwanza. Naona vijana wanavuta sigara, mbona hajawahi kukatiza hapa, hajawahi kumuona.
Wewe maticha wenyewe wanakula bange, wanakula sigara, gongo, matika wima wanakula sana.
Yaani kuna ticha mmoja ana shobo. Yaani mmoja kaja juzi kati tu hapa hapa ifanya shobo vibaya. Oh, su bange bange sisi na yeye zinamhusu nini sasa?
Amsomi mkaelewa.
Kama vipi afinywe?
Eh?
Kama vipi afinywe?
Ndio hilo ndo wazo sasa.
Aje mawazo potofu hayo.
Hayo ni mawazo potofu.
Hamna.
Usimsikilize huyo. Yeye tunaona naye yupo kwenye bangi vile vile.
Sasa anazingua.
Nyinyi mwende shule.
Mwalimu wewe sasa shobo.
Mwende shule.
Shida iliyoko unajua nini? Shida iliyoko sisi tunashindwa kujiamini. Tunajua kama vile walandumu. Walandumu ndio tuna umoja. Madogo janja kila siku nawapanga. Ticha kizingua tunamkanda, lakini madogo janja ile waleta Uswahili.
Ah, yule
Uswahili hautakiwi kwa watu wanatuletea dharau sisi ile tunawachekea na kwa sio poa.
mimi nakuunga mkono. Huyu ticha apigwe.
Takiwa apigwe. Eh.
Dada, mambo vipi?
Poa karibu.
Samahani, nimekuja kumuulizia Madam Vai. Yaani nimemkuta?
Hapana, Madam Zai ametoka,
Ah, sawa. Atakuwa ameenda mbali sana.
ameenda nyumbani, lakini kesho atakuja.
Ila sawa. Nilikuwa napenda kuuliza wewe hapa ni mwenyeji au mgeni?
Umeona kwa tupote kuja kuvuta bangi mnaona sio fresh jamani.
Ticha yupi huyo? Mbona maticha wenyewe wote wanakuja kula dawa hapa na waletea snitch inakuwaje?
Kuna ticha fulani kana upaa hivi. Ticha mwenyewe mgeni tu kipara hivi mwenyewe kaacha wende zake fulani hivi.
Wenyewe wametoka huko Izigila huko na
Katoka polini huko.
Isigila huku eh.
magani huko.
Wamuita wenyewe kidonge, sio mwenyewe mshamba mmoja hivyo.
Kidonge mbona mwenyewe mbona naye anakuja geto maskani na magani shanke. Na anakuja hapa kamshanke zinaendelea na kwa kwai.
Naambia msimsikilize ushauri wake. Mwende shule.
Sisi ushauri wako tunaukataa blaza. Yenyewe nataka tumkande mwalimu.
Ah, sawa. Lakini tunaona mimi nilikuwa mzima lakini sasa unaona ninavyotetemea. Hata kwa kazi yetu mnajui.
Wewe nenda bwana wewe.
Ticha anatakiwa akandwe. Ticha akandwe.
Anabondwa.
Anabondwa. Kama ticha kama hapo tumeshakanda wengi tu.
Wewe alisoma kwanza. Na ndio ushauri wake wa ajabu ajabu.
Maana baadaye ataleta ushauri ambayo sio. Kwa tunakula dawa, tunavuta peke yenyewe ile bila kuwaza. Mwalimu akizingua, tunamzingua na sisi wenyewe pia bila kuogopa.
Nyinyi si mmekuja?
Hapana, mimi ni mwanafunzi tu hapo, nimekuja kama sasa hivi na wiki moja hivi.
Ah. Kwa hiyo umekuja kujifunza au ndo tayari ushakuwa fundi hapa?
Hapana, hapa sasa tunajifunza, bado sijakuwa mwalimu zaidi.
Ah. Basi sawa. Madam, nilikuwa namfuata hapa Madam Zai. Sio mbaya. Si hata wewe kidogo tayari ushakuwa fundi, maana mimi nataka nilete nguo zangu shona.
Watakuharibu brand kuna dawa shamba juu hapo wenyewe underground sana. Itakuwa vipaji hapa za kusmoke tu hamna ushamba.
Mimi nakuaminia bwana.
Eh.
Sasa ndugu zangu sikilizani. Nyesha kwa
Nimetoka kuangalia mazao yenyewe kule. Yanasumbua sana.